Akina mama wengi wajawazito wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na dalili halisia za uchungu au dalili za uchungu wa mwishoni, au ni dalili zipi ambazo utaziona kwamba hizi zinaashiria kwamba tayari muda wowote unaenda kujifungua na ndani ya kipindi kifupi unaweza kujifungua. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja kuhusiana na dalili za uchungu. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Leo hii nitazungumzia kuhusiana na dalili 7 za uchungu ambazo mama mjamzito anaweza kuziona. Na unapoziona dalili hizi ujue kabisa kwamba unajifungua ndani ya muda mfupi. Hutamaliza masaa 24 na unaweza kujifungua. Dalili ya kwanza kabisa mama mjamzito ambayo anaweza kaipata, ambayo mimba yake imekomaa vizuri, mimba ipo kati ya wiki 37 mpaka wiki 42, ni kupata maumivu ya kubana na kuachia. Maumivu haya ya kubana na kuachia mama mjamzito anaweza kapata katika kipindi chochote kile cha ujauzito. Lakini sifa ya maumivu haya huwa yanakuwa katika mpangilio maalum. Unakuta anapata maumivu ambayo yanajirudia katika mpangilio maalum, sio yanauma katika kipindi fulani afu yanaachia. Hapana, yataendelea kuuma hivyo hivyo, yataendelea kuuma kadiri muda unavyozidi kwenda, yanazidi kuongezeka kuuma, hayataachia mpaka mama hawezi kujifungua, na kama yataachia basi ni vipindi vifupi vifupi sana. Kuona tayari maumivu haya yanakuwa yanaendeleza, hayaachii kama kile kipindi cha nyuma kabla hujakamilisha mimba yako au hujafika umri wa wiki 37 mpaka wiki 42. Jua kabisa hizi ni dalili za uchungu. Lakini dalili ya pili ambayo mama anaweza kuiona au kuihisi au ikamwashiria kwamba huu ni uchungu wa halisia au ni uchungu wa mwisho wa kwenda kujifungua ni maumivu ambayo yanajirudia rudia kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa mfano unakuta wakati anaanza yalikuwa yanajirudia kila baada labda ya saa moja, kila baada ya saa moja yanarudi, kila baada ya saa moja yanarudi. Baadaye utakuta kila baada ya nusu saa yanarudi, kila baada ya nusu saa yanarudi. Baadaye itakuwa katika kila dakika 20 yanarudi, kila dakika 20 yanarudi, baadaye kila dakika 10 yanarudi. Kwa hiyo unakuta kadiri muda unavyozidi kwenda, ile hali ya kujirudia rudia ya maumivu inazidi kuongezeka na muda wake wa kujirudia unaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Hali hii inaonyesha wazi kwamba tayari ile frequency of uterine contraction inaongezeka, na maumivu haya ambayo tunasema kwamba ni maumivu ya kubana na kuachia ni uterine contraction ambazo zinajitokeza, maumivu ya kubana na kuachia. Kwa maumivu haya kadiri muda unavyozidi kwenda yanajirudia, kadiri muda unavyozidi kwenda yanajirudia. Hiyo ni dalili ya pili. Lakini dalili ya tatu, mama atakuwa yale maumivu kama alishawahi yapata katika vipindi fulani vya ujauzito, maumivu haya huwa na tabia ya kwamba ule muda wa kuuma unakuwa unaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa mfano unakuta maumivu haya yalikuwa labda yanakaa yanauma kwa muda wa sekunde 3 au 4, halafu yanaachia, sekunde 5 labda yanaachia, au sekunde 10 yanaachia. Lakini muda unavyozidi kwenda unakuta yanakaa mpaka sekunde 20, sekunde 30. Unajua kabisa ya maumivu ni maumivu ambayo uchungu unaendelea kuongezeka na inaonyesha wazi kwamba mama anaweza kujifungua. Lakini pia maumivu ile jinsi ya kuuma, kwamba unakuta maumivu haya kama mama alikuwa anapata yanakuwa ni makali zaidi ukilinganisha na kipindi ambacho alikuwa mjamzito au vipindi vingine vya ujauzito. Kwa hiyo ni maumivu yanakuwa makali zaidi, alafu muda wa kuuma unaongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Hali hii inaonyesha kwamba tayari hii inaashiria kwamba wewe unakuelekea unaweza kujifungua wakati wote. Hii ni dalili namba 3. Lakini dalili namba 4, mama mjamzito kutokwa na ute ukeni. Kuna ute mama mjamzito anaweza kaupata katika vipindi tofauti tofauti vya ujauzito. Ute huu ambao unatoka ni kwamba unakuwa na rangi ya brown au unaweza kuwa na rangi ya pinkish au tunasema rangi ya kahawia, lakini wakati mwingine unaweza kuwa na rangi ambayo imejichanganya na damu. Ni ute mzito kama kamasi zile zito sana. Ute huu huwa unatoka kwa sababu tunasema kwamba mama mjamzito anapokuwa mjamzito, ile mimba baada ya kutunga, mji wa uzazi huwa au mlango wa uzazi huwa unakuwa umefungwa na plug of mucus. Ndio maana ni vigumu sana mama mjamzito kuweza kupata pelvic inflammatory disease au PID. Kwa mwisho wa siku mama mjamzito, kwa sababu ule mlango wa uzazi maumivu yanapoanza yanakubana kuachia, ile uterine contraction, mlango wa uzazi utaanza kuachia. Unapoanza kuachia, maana yake kuna plug of mucus ambayo inatoka, ndio ule ute mzito ambao unakuwa na rangi ya kahawia, unaweza kuwa na rangi ya brown, lakini pia wakati mwingine inaweza inatoka damu ambayo nzito imejichanganya na ute. Hii inaonyesha wazi kwamba mama mjamzito anakuelekea anatakiwa ana uwezo wa kujifungua. Kwa hiyo kama ulikuwa mbali na hospitali, basi ni vema kuweza kufanya haraka haraka na kuenda hospitali, kwa sababu unaweza kujifungulia njiani na ikaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Hali hizi huwa zinatokea, na kitaalamu hali hii ya ute kutoka ukeni kwa mama ambaye tayari anaelekea kujifungua tunaita ni show. Show ni ute ambao unatoka, ni ute mzito ambao unaweza kuwa na rangi ya pinkish, lakini wakati mwingine unaweza kuwa na mchanganyiko wa damu. Dalili namba 5, mama mjamzito anahisi kabisa kwamba mlango wa uzazi unafunguka au mlango wa uzazi unatanuka, ambayo tunaita kwamba kunakuwa na effacement, lakini pia kunakuwa na dilatation. Unaanza kufunguka ili kuruhusu kuweza mtoto kuweza kushuka na kujiandaa kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo dalili inayofuatia ambayo ni dalili namba 6 sasa ni kwamba mama mjamzito ataanza kuhisi kama kitu kizito kipo kwenye nyonga.
Ambao tunasema kwamba maanake mtoto anakuwa ameshuka. Hali hii ya kwamba mtu anaanza kuona kitu kama kizito kinashuka kwa sababu tayari mlango wa uzazi umefunguka au umeanza kuachia taratibu, umeanza kuefesi, na mwisho siku mtoto kama alitanguliza kichwa kinaanza kushuka ili kuweza kujifungua. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba mama mjamzito muda si mrefu anaweza kujifungua mtoto. Kwa hiyo utakuta anaanza kuhisi kama kitu kizito kiko kwenye nyonga, au kama anajisikia kitu fulani ambacho ni kizito au pressure fulani ambayo inatokea kwenye nyonga, na mwisho siku inaashiria kwamba mtoto tayari anataka kutoka na ameshaanza kushuka. Mama mjamzito ataanza kuhisi kwamba anajisikia kusukuma. Unakuta mama alikuwa anapata maumivu, ameshatokwa na huo ute, lakini pia mwisho wa siku inawezekana mama ameshaanza kuona kama anasukuma kitu, kama kuna kitu kinataka kutoka, kwa sababu mtoto tayari ameshashuka, mlango wa uzazi umeshafunguka na umeshatanuka, umeshaanza kuruhusu mtoto kuweza kushuka. Kwa hiyo mwisho wa siku mama anaanza kuhisi kwamba kuna kitu anakisukuma. Kwa hiyo unakuta mama anaanza kusukuma, maana inaonyesha kwamba ni dalili sasa ya mwishoni kuelekea kuweza kujifungua. Lakini pia dalili ya mwisho kabisa ni kupasuka kwa chupa. Atakuta mama anatoka na maji, na mwisho wa siku baada ya kutoka na maji, maana yake zile chupa ambazo zilikuwa zinamlinda mtoto au zilikuwa zinamzunguka mtoto katika kipindi cha ujauzito, maana yake tayari ile hali ya kichwa cha mtoto kushuka na ile pressure inayosukuma kwenda chini na kufunguka kwa mlango wa uzazi, mwisho wa siku ile chupa inakuwa ime protrude au unasema kwamba imejitokeza kwa mbele, na mwisho wa siku inakuwa wiki, inapasuka. Ndio maana hapa kuna baadhi ya kina mama ambao wanakuwa na chupa ambayo ni ngumu sana kuweza kupasuka, daktari huwa anakusaidia kuweza kuipasua ili kuhakikisha kwamba uchungu unakwenda ile ipasavyo. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta mtu njia imetanuka, mtoto ameshashuka, ile chupa imeshatangulia mbele lakini haijapasuka, ina maji kabisa, haijapasuka. Na tunasema kwamba unapopasua chupa wakati mwingine unaweza ka speed up au kuongeza kwamba ule uwezekano wa kuweza kujifungua. Kwa hiyo unakuta daktari anakusaidia ile chupa anaipasua, na anapopasua chupa mwisho wa siku inasaidia uchungu wako kuweza kwenda vizuri na bila kupoteza muda, kwa sababu unapopasua chupa kunakuwa na ongezeko la zile homoni za prostaglandin, lakini pia anaweza kafanya mechanism ya massage kule chini na mwisho wa siku kujifungua mtoto wako vizuri. Na unapopasuliwa chupa, kama chupa yako imechelewa kupasuka, mwisho wa siku unaweza kujifungua kwa wakati kuliko tukisubiri chupa iweze kupasuka yenyewe. Kuna wale ambao chupa inaweza kupasuka ikatoa kabisa maji kama gashi, yani ikapasuka pa. Lakini kuna wale ambao chupa yao inaweza ikapasuka ikawa imechanika, maji yakachuruzika tu kwenye mapaja mpaka chini, au tunaita trickling. Kwa hiyo kuna watu ambao ziko tabia mbalimbali za chupa kuweza kupasuka. Kuna wengine ambao chupa haipasuki kabisa mpaka daktari aweze kuipasua. Kuna wale ambao chupa inapasuka yenyewe kama maji mengi yanatoka. Kuna wale ambao chupa inapasuka lakini maji yanatoka kidogo kidogo mpaka anafika hospitali. Kwa hiyo unapoona hizi dalili mpaka chupa kupasuka, wakati mwingine chupa inaweza kawa imewahi kupasuka kabla hizi dalili nyingine, unataka kwenda hospitali kwa sababu ukichelewa, chupa ikipasuka na ukakaa labda masaa 8 hujajifungua au zaidi ya masaa 8 hujajifungua, inaweza kaleta changamoto na ukapata maambukizi kwenye mji wa uzazi ambayo italeta athari kwa mtoto mara baada ya kujifungua. Kwa sababu kabla hujajifungua kama chupa ilichelewa kupasuka zaidi ya masaa 8, kuna ile tabia ya kukaguliwa njia mara kwa mara au kila baada ya masaa 4. Hali ile huwa inaweza kapelekea maambukizi au bakteria wakatoka kwenye uke kwenda kwenye mji wa uzazi ambako mtoto yupo, na mwisho wa siku mtoto wako anakuta anazaliwa, anakuja kupata sepsis, anakuja kupata maambukizi na atahitaji matibabu au atakaa zaidi hospitali, au wakati mwingine unaweza kumpoteza mtoto kwa sababu bado mdogo anapata maambukizi ya bakteria. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na dalili za mwanzoni za uchungu zinakuwaje. Unaweza ukaclick suggestion hapa na ukasikiliza dalili za uchungu za mwanzoni, hususan kwa wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza, ambao tunaita ni prime gravida. Wao dalili za uchungu wa mwanzoni huwa zinaanza mapema zaidi. Anaweza kaanza kupata maumivu ya kubana na kuachia ya mara kwa mara ambayo yanaweza kukaa hata wiki 2. Hii ni tofauti na kwa mama ambaye amebeba mimba kwa mara ya pili au mara ya tatu, ambayo yeye maumivu ya kubana na kuachia yanaweza kaanza siku 2 au masaa kadhaa kabla ya kujifungua au kupata uchungu halisia. Kwa hiyo unaweza kujifunza kwa click suggestion hapo mbele na ukasikiza zile dalili za mwanzoni za uchungu. Lakini pia unaweza ukasikiza video yangu nyingine ambayo nilizungumzia kuhusiana na uchungu kwa click suggestion hapa. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.